Ni mchezo pendwa, mchezo wa soka. Majina yangu mimi ni Isike Fredi, lakini naye hapa kaka mkubwa tutakwenda kuzungumza naye mengi sana kuhusiana na yanayoendelea ndani ya kikosi cha klabu ya Simba. Tunajua Juma Mgunda ni kocha wa muda ndani ya kikosi cha Simba, lakini pia tutakwenda kuzungumza kidogo kuhusiana na yanayoendelea ndani ya NBC Premier League. Hii ni Kidani Stars, lakini tuko hapa kwa udhamini mkubwa kabisa wa Gwalabeti. Gwalabeti ndio kampuni pekee ya michezo ya kubashiri na kupa nafasi ya kutengeneza faida kila siku. Gwalabeti wanakupa mtaji wa shilingi 500 ama jero daily ili uweze kufanya mambo yako na kutengeneza mtonyo hadi wa mamilioni ya fedha. Cha kufanya, ingia pale www.gwalabet.co.tz. Mimi ni Isike, nyuma ya kamera yuko Baraka na baraka zake, man of the people, man of the match. Yeye ndo kameraman wetu bwana. Tunazungumza na Alfred hapa Mabino wa meno haya Sinza, ni mtu maarufu sana, pia ni mtu wa boli vile vile. Tunataka tuangalie mambo yanaendelea kwenye mpira wetu wa nchi yetu, hususan ligi yetu. Tumeona taarifa kubwa ya klabu ya Simba baada ya siku 57 wakamfukuza kocha wao Zoran Maki, lakini baada ya kupata sare ya 2-2 tumeona usiku mkubwa tukatangazwa jina la Juma Mgunda kuwa kocha wa muda ndani ya kikosi cha Simba na matokeo ya KMC ni 2-2. Nataka tuzungumze matokeo, lakini pia ukihusisha namna ambavyo klabu ya Simba kufanya maamuzi magumu ya kumpa nafasi Juma Mgunda mzawa huyu. Je, ni maamuzi sahihi kiufundi nafikiri, na namna gani Simba ananufaika na Juma Mgunda akiwa kama kocha mkuu kwa sasa?
Kwa mpira, kwa pongezi kabisa inabidi tumpe Juma Mgunda, kwa sababu kinamna nyingine labda Simba wameangalia uzawa kumpatia Juma Mgunda nafasi hiyo kwenda kimataifa, lakini kinamna ya kusema kwamba sisi tumeishi sana mashabiki wa mpira kwa mazoea kwamba kocha wa timu kubwa hizi timu mbili timu tatu inabidi awe kocha mgeni. Kwa hiyo kidogo tumwaminishe, tumruhusu aoneshe jambo lake, lakini swala yeye makubaliano yake yeye Simba pamoja na Coast, hilo nadhani inabidi wao wenyewe wakae vizuri, TFF waliangalie, hapo inaweza kaa vizuri zaidi.
Na taarifa zinaonyesha kwamba Juma Mgunda hajaachana na Coast bado. Maanake fasiri ni kwamba hajavunja mkataba na Coast. Katika nchi yetu Tanzania inawezekana ni tukio la kwanza kocha kuazimwa kutoka timu yake A kwenda timu B kwenda kuifanyia kazi. Simba wamemchukua mahususi sababu mashindano ya kimataifa yanamhitaji kocha mwenye daraja A ama leseni A ya CAF ambayo Suleiman Matola yeye hana hiyo. Sasa wakati huu Coast wanakwenda kwenye mchezo wao na Polisi Tanzania, Juma Mgunda yuko Malawi. Coast watabaki kwenye hali gani na Simba watakuwa kwenye nafasi gani?
Ili swala la Juma Mgunda kuingia Simba, nadhani Simba wameshindwa kulieleza vizuri na Coast wameshindwa kuliongelea vizuri. Coast wao wanasema kwamba wamemwazima, na Simba kwenye statement yao wanasema ni kwamba kwa kipindi cha muda mfupi. Kipindi cha muda mfupi ina maana ni kwa muda mfupi ambao kwenye haya mashindano ya CAF, ina maana hizi mechi mbili home na away, ina maana huu ni muda mfupi. Kwa hiyo ina maana tukirudi kwenye ligi ina maana atarudi kwao. Kwa hiyo nadhani statement yao Simba inabidi ikae vizuri, na hiyo statement kama ina maana ni muda mfupi, ina maana TFF wenyewe wanabidi waangalie, je, kama ni muda mfupi huyu swala la yeye kuhusu Coast inahusiana vipi? Kwa hiyo ina maana kama anaitumikia Simba, ina maana kutakuwa hamna ushirikiano mzuri kabisa kwenye swala la ligi, ambapo Simba tuseme kama hakiitumikia hivi kwa muda mfupi, wamerudi wanacheza Simba na Coast, kutakuwa kuna content gani?
Kuna fair competition.
Kwa hiyo hamna fair content, yani hamna kabisa.
Kwa maana kwamba Juma Mgunda hawezi kuwatumikia mabwana wawili.
Nadhani hawezi kufanya kazi mbili, hawezi kutumia mkono wa kushoto na wa kulia kula kwa wakati mmoja.
Wapo wanaamini kwamba hii ni safari ya Suleiman Matola, kwamba hata Simba ikileta kocha huyo wa kudumu bado Juma Mgunda tabaki na Sele atakuwa anatoka. Wewe unafikiri ni muda sahihi Simba kuachana na Suleiman Matola katika benchi la ufundi, mchezaji mwandamizi, amecheza Simba muda mrefu na ni kiongozi na ni kocha pia wa muda mrefu msaidizi?
Nadhani kwenye swala la Matola, labda niwaambie watu ni kwamba Matola kabla ya kucheza, yani baada ya kucheza mpira, alikujaga kuwa ni kocha wa timu B, timu B ya Simba, ambao unaona mazao ya kina Mkude pamoja Ndemla, yani wachezaji wengi sana unaoona wewe akina William Gallas, Ramadhani, au unaongelea Ramadhani Singano, unamwongelea Edward Christopher, Wengi sana unaona wewe ni wametoka kwenye wote unaona wewe ni wametoka kwenye mikono ya Matola.
Ya Simba. Ndio. William Jalasi. Edo. Isiaka wote hao.
Ina maana kama nikikukumbusha vizuri, hata Asante Kotoko walivyokujaga walicheza na timu B ambao Matola ndiye alikuwa mkuu, na hapo hapo meneja alikuwa ni Patrick ule wa Mamo.
Roho mama.
Nadhani wana Simba wanashindwa kuelewa kwamba Matola ni nani ndani ya Simba, ni anawajua wachezaji wengi, na ukiangalia falsafa yake ya mpira ni mtu ambaye anapenda tik-tak. Kwa hiyo wanavyosema kwamba Matola anaweza katoka au ni hivi, kocha kweli kazi yake ni kuajiliwa na kuondoka, lakini swala la Matola kuajiliwa na kuondoka, hiyo ni masuala ya viongozi, lakini kwa sisi mashabiki ni swala la kumuombea yeye aendelee au aendelee kufanya vizuri. Lakini ukisema kwamba safari yake ya kutoka, nadhani haitakuwa sawa, kwa sababu hata huyo Mkude ambaye kila kocha anayekuja anaondoka anamwacha ni zao la Matola.
Sasa nataka tuzungumze kitu kiufundi. Simba wako Malawi. Wana mchezo mkubwa Jumamosi weekend hii, si ndio?
Sahihi.
Dhidi ya Nyasa Big Bullets kwenye Champions League.
Ndio.
Na tumeona wameachana na kocha wa kwanza Zoran Maki na sasa naingia Juma Mgunda. Twende kwenye ule mchezo, naona Simba watakuwa katika hali gani wakiwa na kocha mpya, maana Juma Mgunda sasa kukabiliana na Nyasa Big Bullet katika michezo miwili ambayo ina home and away.
Kwa professional ya Simba kucheza kimataifa, nadhani wataenda na professional yao ile ile, lakini swala la kocha hilo ni maamuzi yake yeye. Kocha pamoja na Matola, benchi la ufundi watakaa vizuri, wataangalia jinsi gani ya timu kucheza, ila jina litawabeba Simba kutokana na wanaenda kucheza na Big Bullet, lakini mpira ni mchezo wa matokeo na kule wanaenda kwa ajili ya away. Kwa hiyo ina maana wao wataenda kwa ajili ya kudefense, kulinda ile heshima ya aggregate. Ina maana kule wataenda kwa ajili ya mchezo wa kujilinda sana na kucheza kwa nidhamu. Nadhani wataperform vizuri, watacheza vizuri. Kikubwa tunawatakia kila la heri.
Mchezo wa mwisho NBC umetoka sare 2-2 na timu ya KMC ambayo mchezo ulionyesha kuna dalili nyingi Simba kama KMC ingekuwa smart kidogo, labda tungekuwa tunazungumza mengine hapa. Wametoka kwenye sare, umezungumza kimataifa, kwenye ligi sasa ulivyotazama mechi hizi tatu za klabu ya Simba, mechi mbili wakiwa na Zoran Maki na mechi moja wakiwa na Suleiman Matola, unaiona Simba wapi kwenye msimu huu? Je, ndoto yao ya kurudisha kombe itatimia kwa namna unavyowaona ama ni mapema sana?
Kwa sasa hivi ni mapema sana. Hii ni kwanza ni mechi ya nne, mechi ya tatu hii wamecheza na wanaenda kucheza mechi ya nne ya kimataifa. Nadhani ni mapema sana, na mara nyingi kadri mechi zinavyozidi ndivyo watu wanavyozidi kuelewana. Wengi sana wanashindwa kuelewa mpira, tusidanganyane na friend match. Friend match ni vitu viwili tofauti kabisa. Unaweza ukacheza mechi za kirafiki, lakini ligi ni mchezo ambao watu wanaingia kwa ajili ya point. Kwa hiyo ina maana watu wanazidi kuzoeana, kuzoeana, ndivyo watavyozidi kupata matokeo. Tutaangalia ligi bado mpya.